Mnyomwa maarufu Kipanya au KP anasema hivi, maana nimesema namwakilisha. Anasema kwamba madhara yaliyosababishwa ni makubwa kuliko maelezo yoyote ambayo MWIJAKU anaweza akayatoa au pengine anayatoa au anaendelea kuyatoa. Yaani msamaha ambao anaweza akaueleza na athari ambazo zimetokea kwake ni kubwa sana. Wanasheria wanasema damages ni kubwa mno. Nyingine, Masudi anasema mpaka leo bado kuna watu na taasisi mbalimbali zinampigia simu baada ya kuona kilichoandikwa na huyo MWIJAKU, na kuna taasisi na hizo sisi itatusaidia hata mahakamani, mahakama itatuuliza mteja wenu ameathirika kiasi gani. Tunakusanya data za mikataba ambayo inasitishwa kwa shughuli zake, maonyo ambayo anapata, ameitwa na baadhi ya makampuni ajieleze. Kuna kampuni za fedha kama mabenki, kuna taasisi nyingine, kuna nyingine zinazodili na mambo ya jamii, kwa mfano mambo ya kidini. Yaani tuchukue misikiti na taasisi za kidini zilipoona ile zinamuuliza kwamba hii inakuwaje na tunaweza tukaendelea kufanya kazi na wewe, ambaye kwanza wanamuuliza ajieleze biashara haramu ambayo anaifanya. Lingine ni kwamba kwa miaka 35 ya kuchora cartoons, masuala ya sketches au illustrations, Masudi kama nilivyosema amekuwa akifanya kazi za kitaifa na kimataifa, na hata kwenye kutafsiri, wanaita kutafsiri lugha ngumu na kuiweka kwenye michoro. Na kwa faida ya wasomaji, machapisho yamekuwa yakitolewa na matokeo yake yamekuwa ana influence, yani anaifanya jamii iishi maisha fulani ya uadilifu au maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo, taasisi na miradi mbalimbali amekuwa akiifanya. Fikiria taasisi tunasema za makundi maalum. Makundi maalum katika masuala ya haki za binadamu tunasema watoto, wanawake, walemavu, wale ambao wametengwa. Amekuwa akifanya kazi na makundi ya namna hiyo, na ambayo kutokana na hilo na yeye anakuwa sehemu ya kutetea haki zao. Kwa hiyo nayo imeleta shida kwake kwamba anajihusisha na biashara haramu na kwamba idadi kubwa ya vijana wanaharibiwa kutokana na. Sasa kwa unyeti wa jambo hili ni dhahiri kwamba Masudi anatakiwa kusafishwa jina lake, na anaona, na kwa mujibu wa tunasema utawala wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, ni mahakama tu ambayo inaweza ikaweka sawa hilo, na MWIJAKU anaweza akajieleza mbele ya mahakama, na mahakama ndio inaweza, ndio sahihi inaweza ikamsafisha. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimeona niyaeleze, niwasilishe kwa niaba yake, kwa sababu tulishamwambia Ali Masudi asizungumze tena lolote baada ya kutukabidhi hii kazi, baada ya kuniajiri mimi na wenzangu. Sisi tutaifanya kazi hiyo, hata vyombo vya habari sisi ndio tutafafanua kusudi isije tukaenda nje ya mipaka. Yaani isije tena pengine na sisi tena tukatoa maneno yakamuumiza ambaye tunamjibu. Sisi tunatakiwa kufuata misingi ya sheria. Kwa hiyo ninachosema kwamba yamemuathiri, na mpaka sasa ninavyozungumzia kuna taasisi kama mbili zimesitisha mkataba na Masudi, taasisi zilizokuwa zina mpa maslahi makubwa sana. Na nyingine inamtaka Masudi ajieleze, vinginevyo yani a show cause. Ni taasisi zingine mpaka kuna zingine ni balozi za nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunasema hayo yote hayo tunapaswa kuyaeleza. Kwa hiyo hata ukimya ambao ulikuwepo, mimi kama mwanasheria nikasema tunapaswa kuzungumza kusudi hata taasisi zingine zianze kujua kwamba na yeye anachukua hatua. Kwa hiyo ule waraka ambao MWIJAKU aliutoa, tulivyosema, ulilenga kuharibu heshima aliyoijenga Masudi kwa muda mrefu. Na Masudi anasema nimejenga hadhi yangu Kwa machozi, jasho na damu. Haiwezi tu mtu kwa siku mbili tatu akaibomoa. Ameijenga kwa muda mrefu sana. Na mimi personally namfahamu kwa sababu mimi nimekuwepo vivi kwenye vyombo vya habari, lakini na mimi nafahamu toka miaka ya 90 wakati Masudi anaanza maisha yake. Anatembea toka hapa kwao Kijitonyama kwa miguu, anapita Kariakoo, anaenda kuna gazeti moja lilikuwa limeanzishwa na Bwana Beni R Mtobwa kule. Wengine tulipokuwa tumefikia kwamba wahariri anatuletea zile katuni. Kwa hivyo ame struggle sana. Ameanza mbali sana mpaka kufikia status iliyopo. Lakini mtu akimuona sasa maisha aliyonayo, anaendesha gari yake nzuri, ni anaweza ka water down kwa kusema tu hivyo. Yaani immediately tu. Mtu ameanza mbali sana. Maisha yake ameyatengeneza na bado anapaswa kuyalinda. Kwa hiyo tunachosema kwamba
NE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.